Hivi karibuni mwimbaji wa nchini Uganda Pallaso, ambaye ni mdogo wake na Jose Chameleone, ameachia ngoma iitwayo Zari, na hii ngoma ameimba Kiswahili kuanzia mwanzo hadi mwisho. It's a full Swahili song kutoka kwa jamaa. Ni ngoma ambayo inatakiwa ipewe exposure sana katika nchi zinazozungumza Kiswahili, hasa hasa sisi wa Tanzania. Lazima ningependa kuona hata radio wakiicheza hii ngoma, kwa sababu amejitutumua kuimba Kiswahili kizuri kabisa kwenye ngoma hii iitwayo Zari. Iko inspired na Zari bila shaka, na anamsifia mrembo, ameutaja pia mlima Kilimanjaro na vitu kama hivyo. Leo ameshare hii hapa video ambayo inamuonesha akiwa na Zari The Bosslady, na unafahamu kwamba Zari alikuwa Uganda siku za hivi karibuni. Kwa hiyo walipokutana, na unaona jinsi ambavyo walikuwa kwenye hii hafla, alafu wanazungumza na Zari, unaona yuko happy sana kuwa kumuona jamaa, na jamaa inaonekana kabisa kwamba anamzimia kiasi hicho. Katika caption ameandika "Too much love in the house", akaweka emoji ya love, akamtag Zari The Bosslady, akaandika "I'm still thinking about this night, #Zari." Naona amefanikiwa, ujumbe ishamfikia Zari kwamba kuna ngoma bwana Pallaso ndio hivyo akajitutumua akaimba kwa Kiswahili. Pengine Pallaso atakuwa amechelewa kidogo, kwa sababu kwa ninavyoona na huyu jamaa bwana GK Choppa tayari kashachukua nafasi katika moyo wa Zari. Pallaso yeye mwenyewe pia anaonekana kwamba anaitafuta hiyo nafasi, lakini sijui kama atafanikisha hili, na ile kusema kwamba bado anaofikiria huu usiku, ni wazi kabisa kwamba Zari anamchanganya sana bwana Pallaso. Watu wengi wamecomment hapa, wengi wakiweka emoji za kucheka, wengine emoji za love, za fire. Zari amecomment kwa ufupi tu hapa katika hii post kwa kuandika "I see you" na kuweka emoji ya fire.